الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Safar mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia باب احترام أسماء الله تعالى وتغيير الاسم لأجل ذلك. باب احترام أسماء الله تعالى، أي تعظيمها، واحترمه رعى حرمته وهابه. احترام أسماء الله تعالى، mlango utakaozungumzia kuadhimisha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa taghyir al-ism li ajli dhalika. تغيير الاسم أي تحويله وتبديله وجعل غيره مكانه، kubadilisha lile jina na kuweka jingine badala yake. Min ajli dhalika ay li ajli ihtirami asma'illah, kwa ajili ya kuheshimu na kuadhimisha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ni katika kuadhimisha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yeyote anaitwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala abadilishwe jina lake ili kuadhimisha jina la Allah subhanahu wa ta'ala. عن أبي شريح رضي الله عنه. أبو شريح اسمه هاني ابن يزيد الكندي، صحابي نزل الكوفة وتوفي بالمدينة سنة 68 من الهجرة رضي الله عنه. من صحابة ومتوم صلى الله عليه وسلم aliyeishi Kufa, Iraq, na akafariki katika mji wa Madina mwaka wa 68 Hijria, radhiyallahu anhu wa ardhah. Kabla ya kuingia katika hadithi huu mlango babu ihtirami asma'illahi ta'ala wa taghyir al-ism li ajli dhalika, munasabatu hadha al-bab li kitab at-tauhid, munasaba kuwekwa mlango huu katika kitabu at-tauhid, أن احترام أسماء الله تعالى وتغيير الاسم من أجل ذلك من تحقيق التوحيد. Kuheshimu majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na kubadilisha jina kwa ajili ya hiyo heshima na kuadhimisha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, hili ni katika kuihakiki tauhid ya Muislamu, kuikamilisha tauhid ya Muislamu. عن أبي شريح رضي الله عنه Annahu kana yukna Abal Hakam. Alkunya ma suddira bi abin au ummin. Kunya ni kile kinachoanzwa na ab au um, abu fulan, ummu fulan. Kiswahili wasema baba yake fulani, mama yake fulani, kunya. Huyo bwana alikuwa watu wake wakimpa hii kunya wamuita Abal Hakam. Wal Hakam min asma'illahi ta'ala, na al-Hakam ni katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'nahu al-hakim alladhi idha hakama la yuraddu hukmuhu, maana yake ni hakimu ambaye akihukumu hukumu yake hakuna anayeweza kuirudisha, itapita hukumu yake, akihukumu hupita. Wallahu yahkumu la muaqiba lihukmi, Allah subhanahu wa ta'ala hukumu, hakuna anayeweza kurudisha hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huyo akaitwa Abul Hakam, na Al-Hakam ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposikia kunia yake huyu aitwa Abul Hakam, akamwambia inna Allaha huwa al-Hakam wa ilayhi al-hukm, ay al-fasl bayna al-ibad fi ad-dunya wal-akhirah. Allah ndiye al-Hakam, anayehukumu ambaye hakuna anayeweza kurudisha hukumu yake. Wa ilayhi al-hukm, na kwake yeye ndiyo kupitisha hukumu yake baina ya waja wake hapa duniani na kesho akhira. Faqala sahaba Abu Shuraih akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna qaumi idha ikhtalafu fi shay'in atawni fahakamtu bainahum faradhiya kila alfariqain, hakika watu wangu wakikhtalifiana katika jambo lolote, wakizozana jamaa zangu katika jambo lolote, huja kwangu mimi nikahukumu baina yao, na kila kundi katika wale walioteta wakaridhia kwa hukumu yangu. Hapa akusudia nini huyu sahaba? Ay ana lam ukanni nafsi bihadhihi alkunya wa inma kannani biha qaumi, si mimi ndiyejiita hivyo kwa kunia hii, bali watu wangu, kwa sababu mimi nikihukumu baina yao waridhika na hukumu yangu, wao ndio wakaniita nani? Abul Hakam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia kazi kubwa anaoifanya huyu sahaba ya kuleta hukumu baina ya watu wake, akafanya uadilifu na insaf mpaka makundi yote mawili yakaridhia. Akamwambia faqala ma ahsana hadha, ay al-islah baina an-nas wal-hukma bainahum bil-insaf wa taharri al-adl, kule kuleta sulhu baina ya watu na kuhukumu baina yao kwa uadilifu ni jambo bora lilioje hili. Lakini akamwambia fama laka min alwalad, imana ni kama kumuuliza watoto wako, una nani katika watoto wako? Qala Shuraih wa Muslim wa Abdullah, mimi nina watoto hao Shuraih, Muslim na Abdullah. Qala faman akbaruhum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza katika hao ni yupi aliye mkubwa zaidi? Qultu Shuraih, sema mkubwa ni Shuraih. Qala fa anta abu Shuraih. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsikia akisema kuwa mtoto wangu mkubwa ni Shuraih, qala fa anta abu Shuraih, Kannahu bil akbari ri'ayatan li'annahu awla bidhalika. Na hapa akampa kunia kwa yule aliye mkubwa, kwa kuchunga kuwa yule ni mkubwa zaidi kuliko wale wenzake, na hii ni aula zaidi. Ingawa yajuzu kwa mtu kupewa kunia hata kwa mtoto ambaye ni mdogo katika watoto wake, lakini aula zaidi awe ni mkubwa katika watoto wake. Rawahu Abu Dawud wa ghayruhu, البيهقي والحاكم في المستدرك. المعنى الإجمالي للحديث: استنكر النبي صلى الله عليه وسلم على هذا الصحابي تكنيه بأبي الحكم. Mtume صلى الله عليه وسلم hakupenda, bali alichukizwa na hili jambo na hakupendelea huyu sahaba kupewa kunya ya Abul Hakam, لأن الحكم من أسماء الله, kwa sababu al-Hakam ni miongoni mwa majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa asma'u Allah yajibu ihtiramuha, na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wajib kuyaheshimu na kuyaadhimisha. فبين له الصحابي سبب هذه التكنية. Huyu sahaba akambainishia Mtume sallallahu alaihi wasallam sababu ya yeye kupewa hii kunia, kuwa si mimi bali hili jambo ni watu wangu ndio waliliweka, kwa sababu, kisha akamtajia sababu, wa annahu kana yuslihu baina qaumihi wa yahullu mashakilahum bima yurdi almutanazi'aini au almutanazi'in, na kuwa alikuwa akileta sulhu baina ya watu wake na kuwatatulia matatizo yao kiasi ambacho wale waliozozana waridhia. Kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa hikma kubwa sana, wakikaa kuhukumu baina ya watu wawili huhukumu kwa uadilifu sana. Na kuna wengine balaa, watu wazima, lakini badala ya kuunganisha watu wao ndio sababu ya kusambaratisha watu. Wako katika mafamilia watu namna hiyo. Anayewekwa kuhukumu katika jambo lolote ni lazima awe na masikio mawili, asikilize upande wa kwanza, asikilize upande wa pili, kisha ahukumu kwa uadilifu bila ya kumtizama nani anayehukumu dhidi yake. Hivi ndivyo anavyotakikana mtu kuwa. Na baada ya muda utakuta kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa tawfiq kubwa sana kwa uadilifu aliokuwa nao, kama mfano wa Abu Shuraih. Mwisho ikawa mizozo inayotokea baina yao warejea kwake, kwa namna alivyokuwa na uadilifu, alivyokuwa na insaf anapohukumu baina ya watu wake. Lakini wewe ukija ukisikiliza tu kwa kuwa fulani wewe una husnu dhanni na yeye wasema la, haki ni ya fulani, la, yawezekana kuwa haki ikawa kinyume cha hivyo, yawezekana kuwa haki ikawa kinyume cha hivyo. Kwa hiyo wajibu yule mwenye kuhukumu ni kuwa asikilize pande zote mbili, kisha awe mwadilifu katika kuhukumu, ili pande zote mbili waridhie kwa ile hukumu anayoitoa. فاستحسن النبي صلى الله عليه وسلم هذا العمل دون التكنية. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapendezewa sana na hiki kitendo cha huyu sahaba, lakini si hii kunia. Mtume sallama akapendezewa na kile kitendo cha huyu sahaba kuhukumu baina ya watu wake kwa uadilifu mpaka makundi yote mawili yakaridhia. Lakini hiyo kunia ya Abul Hakam hii hakuikubali, akaikataa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika ghayyaraha fakannahu biakbari auladihi, kwa sababu hiyo Mtume sallama akabadilisha kunia yake, akampa kunia ya mkubwa katika watoto wake wa kiume.
Akampa hiyo kunia ya mkubwa katika watoto wake. Na hakuna makatazo au hakuna aibu ya aina yoyote. Kwa mfano watu wengine wadhania hivyo, mtu kupewa kunia kwa mfano ya mtoto wake wa kike mkubwa, la bas, la bas. Wengi katika salafu walikuwa wakiitwa Abu Aisha, Abu kadha, na pia hakuna neno ile kunia ikawa ni ya mtoto wa kiume, Aba fulan na kadhalika. Aweza mtu kupewa kunia na hana mtoto. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ardhah, kabla hajaoa Mtume sallallahu alaihi wasallam amuita ya Aba Abdurrahman, amuita Abu Abdurrahman kabla hata hajaoa. Kwa hivyo hii kunia au ni katika sunna ambazo wengi katika watu leo wamezigura, wengi katika watu wamezigura. Ukaona watu waitana kwa majina yao, mpaka wakati mwingine yule ambaye amezoea kuita mtu kwa kunia na hii kuhuisha hii sunna aona haya, mtu mzima hajui amuite vipi. Maanake ukimuita kwa jina ni kama wamkosea adabu mtu, labda marika ya baba yako, kisha wamuita kwa jina lake, waona kana kwamba namkosea adabu ile mtu mzima. Kwa hiyo itakuwa bora zaidi watu warudi katika hii sunna ya kutumia kunia, kwa sababu ni heshima zaidi na ni ukamilifu zaidi, na humfurahisha yule mtu anayeitwa kwa kunia. Na hii ni kweli, mtu akiitwa kwa kunia ama akiitwa kwa jina lake, bila shaka akiitwa kwa kunia yake hufurahi zaidi. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema, waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan. Na hii wanawavyuoni wakataja pia hata katika majina, ikiwa mtu ana majina mawili, mmoja alifurahia zaidi akiitwa nalo kuliko la pili, pamoja na kuwa aridhia yote, basi mwite kwa lile ambalo lamfurahisha zaidi. Na hakuna kinachomfurahisha mtu kama kuitwa kwa kunia yake. Munasabatu alhadithi lilbab annahu yadullu ala alman'i min ihanati asma'i llahi بالتسمي بأسمائه تعالى المختصة به والتكني بذلك. Hii hadithi munasaba wake kutajwa katika mlango huu kuwa ni dalili ya makatazo kutokamana na kuyabeza na kuyadharau majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa watu waitana kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yanaomhusu yeye, au kupeana kunia kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo ambalo limekatazwa na ni katika kuyatweza majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min alhadith, faida zinazopatikana katika hadithi hii ya kwanza, fihi tahrimu mtihani asma'illahi ta'ala, muna uharamu wa kuyadharau na kuyabeza majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. والمنع مما يوهم عدم احترامها, kadhalika kuzuiliwa kutokamana na chochote kile ambacho hufahamika kuwa hapa jina hili halikuheshimiwa, katakanni bi Abil Hakam wa nahwihi, kama mtu kuitwa kunia Abul Hakam na mfano wake. Kwa hivyo ni haramu kudharau majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika makosa ambayo watu wafanya, utaona majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yameandikwa, kisha yachukuliwa majina kama yale yakaangikwa kwenye gari, kawa yale walewa namna hiyo. Majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yameangikwa, sijui mwanzo faida yake ni nini, sijui faida yake ni nini, yani kuangika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kiuzi ndani ya gari, faida yake nini? Yani watarajia kuwa yale majina yakiwa pale yatakulinda? Majina yale hayawezi kukulinda. Kinachokulinda wewe ni kuwa umuombe Allah subhanahu wa ta'ala, ufanye adhkar, kumtaji Allah subhanahu wa ta'ala unapopanda kipando chako, ama kufikiria kuwa Nikibandika Ayatul Kursi kwa mfano kwenye gari itanilinda? Ayatul Kursi haikulindi, bali hii itaingia katika, kama alivyosema Sheikh Al-Fauzan, katika kuvaa tamima, kama mfano wa kuvaa hirizi. Pamoja na kuwa hii itakuwa ni ya Qur'an, lakini salaf wamekataza hata ikawa ni ya Qur'an, ili kuzuia wasije watu wa batil wakaja wakaingiza zile ambazo ni za shirki haswa. Kwa saddan lidhari'a hii wakaikataza kama Ibn Mas'ud radhiallahu anhu na wanafunzi wake. Hili ni kosa ambalo baadhi ya Waislamu walifanya, kule kuangika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali hii yaweza kuingia katika ihana, kuyadharau majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa yaangikwa pale, yapigwa na vumbi, fanyika hivi, yafanyika vile, yako pale pale tu yale walewa. Baadhi ya watu hufanya hivyo. Wallahu musta'an. Anna al-hakama min asma'i Allah ta'ala, pia katika faida tunazopata katika hadithi hii, al-hakam ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thalithan, jawazu as-sulhi wat-tahakum ila man yasluhu lil-qada'i wa in lam yakun qadiyan, wa annahu yalzamu hukmuhu. Yajuzu kuleta sulhu baina ya watu na kuhukumu baina ya watu hata mtu akiwa si kadhi. Wengi katika watu huku kwetu ukisikia kadhi wafikiria kuoa peke yake. Ukisikia kadhi afikiria ni kuoa na kuachana. La, kadhi ni hakimu anayehukumu baina ya watu, mumuita judge. Anayehukumu ni jaji anayehukumu baina ya watu. Sasa yajuzu kwa mtu kukaa baina ya watu wawili akaleta sulhu au akahukumu baina yao, lakini kwa sharti awe yule anayesimama kuhukumu baina yao astahili kuwa hakimu baina ya watu wawili, si mtu ambaye hajielewi, ni mtu ambaye yuwaweza kukaa chini akahukumu baina ya watu wawili hata akiwa si kadhi, na ile hukumu anayoitoa itawalazimu wale kuifuata maadamu haikhalifu kitabu cha Allah wala sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabi'an, annahu yukanna ar-rajulu bi akbari banihi, mtu hupewa kunia kwa mtoto wake mkubwa wa kiume. Mtu hupewa kunia kwa mtoto wake mkubwa wa kiume, hupewa kunia kwa hiyo. Na hii ni sunna ambayo wengi katika watu wameigura. Kwa hivyo ahli sunna, Allah Allah katika kuihuisha hii sunna, na alhamdulillah hili jambo limehuishwa baina ya ahli sunna, wamelihuisha hili jambo sana, kinyume na khurafiyin. Ukisikiliza makhurafi wanavyoitana ni majina ya kuadhimishana, utasikia mwenye, sharifu, maneno kama haya, majina ya kukuzana, kuonyeshana kuwa huyu ni mtukufu. Lakini kunia sahali tu, kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Sasa leo watu wakabadilisha, badala ya kuweka kunia wakaweka mister, badala ya kuweka kunia wakaweka kwa mfano mwanamke Mrs, badala ya kuweka kunia wakaweka vituko vingine pale mbele, wakawacha hii sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ya kupeana kunia baina yao. Na wewe unayeulizwa, hasa watu huku kwetu mara nyingi wako hivyo, ukimuuliza ni ipi kunia yako, mwana mtu akufungulia meno tu, aona haya kusema kunia yake ni nani, haswa vijana. Mimi sina mtoto. Ukuambiwa lazima uwe na mtoto ndio uwe na kunia, si lazima. Kwa hata kuanzia Mtume sallam, kijana mdogo yule alikuwa akicheza na yule ndege, alimuita kwa kunia ya Aba Umair ma fa'ala an-Nughair, akiwa mdogo hivi, ya Aba Umair ma fa'ala an-Nughair, akiwa mtoto mdogo hivi, kuanzia akiwa mtoto. Na wewe angalia yule mtoto ambaye aitwa kwa kunia, akili yake kidogo huwa kubwa kuliko watu wajinga wajinga wa PlayStation wale na nini.
Fulani Babdiz, Yunandiz, makina kipuzi kabisa, ndio utaona waitana mpaka hayo majina sasa yaingia mtu mpaka nkuwa mtu mzima, pia majina ni hayo hayo. Yani huku kwetu balaa kweli kweli, balaa balaa. Watu wasioitana kwa majina mazuri, wasioitana kwa kunia, watu wamekaa waangaliana tu. Siku moja tu wakala pamoja vijana hivi, jamaa akala chapati nyingi, ataitwa Chapati. Kuanzia siku hiyo aitwa Chapati, na atakuwa mtu mzima aitwa hivyo. Kuna mzee mimi mmoja namjua aitwa Bajia, hivi majengo kwa Bajia. Nikauliza, kwa nini mmuita Bajia? Wasema siku moja alikuwa tufuturu naye Ramadhani. Sasa yeye amekuja na bajia zake, akaja mtu mwingine maskini aona kufuturu watu wafuturu pamoja, akatia mkono kwenye bajia, akaishika ile bajia. Da, jamaa akamshika mkono akaikukuta hivi, si yako bwana. Akamvuta mkono amfunga. Da, jamaa wakamwangalia wakamuita Bajia. Mpaka leo to Bajia, mpaka leo tunazungumza to Bajia. Bajia, Bajia nani? Yule pale Bajia. Sababu alimkukuta mtu mkono bajia, akaitwa Bajia. Na hivi ndivyo watu wanavyoitana. Na kama ni mchezaji mpira, akatafutiwa jina la kafiri, mchezaji mpira abandikwe. Ukamwona aitwa kwa jina. Mara ngapi nishaona watoto wacheza mpira, mtoto wa Kiislamu aitwa Carlos. Ah, wewe aitwa Carlos. Ah, mimi naitwa Muhammad. Mbona kuita hivyo? Ah, jina la mpira hilo ndio lishakuwa lako hilo. Kwa watu wachunge sana haya majina wanaopagazana. Waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan. Watu warudi katika sunna ya takanni, kuitana kwa kunia. Khamisan, mashru'iyatu taqdim al-kabir, pendekezo kumtanguliza aliye mkubwa, hata katika kunia atangulizwe yule aliye mkubwa. Sadisan, mashru'iyatu taghyir al-ismi غير المناسب إلى اسم مناسب, jambo la kubadilisha jina ikiwa lile jina ni baya, nabeba maana mbaya, hapa yawajibika kwa Muislamu kubadilisha lile jina, awe atajiita kwa jina linalonasibiana na yeye. Ikiwa lile jina kwa mfano kama hili hapa Abul Hakam, ndani yake kuna kubeza jina la Allah subhanahu wa ta'ala, pia ni lazima abadilishwe jina kama lile ili kuadhimisha jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtu atizame ile jina lake likiwa ni zuri, halina matatizo katika maana yake, basi hakuna shida. Ama ikiwa jina ni bovu, basi abadilishe. Na jina kuwa si zuri ni kuwa si zuri kulingana na misingi ya kisheria, kulingana na misingi ya kisheria. Leo wengi katika watu watafuta majina ambao ni ghariba, majina ambao ni ajabu, haswa au vijana wa siku hizi. Vijana wa siku hizi na watoto wa kike wa siku hizi wakishazaa watoto waanza kutafuta majina ya ajabu ajabu, na familia zao zina majina yao, majina ambayo yamezoeleka. Waja kuona sasa majina ya ajabu sana. Kisha baada ya kumuita yule mtoto lile jina, yuwauliza hivi maana yake ni nini hii? Almuhimu, majina yetu haya ya kitamaduni haya mengine yana maana mbaya sana, sio sawa watu kuitana, sababu majina yana athari fulani kwa yule mtu anaitwa kwa jina kama lile. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kuwa katika majina bora kabisa ni Abdullah na Abdurrahman. Kwa nini? Kwa sababu mtu anapoitwa ni kama akumbushwa kuwa yeye ni mja wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni mja wa Ar-Rahman. Angalieni kama mtaka kujua majina yana nasibu. Na kuna wengine waitwa Kombo. Kombo jina maana yake mambo yake atakwenda vipi? Kombo kombo. Mwingine aitwa Shida, mwingine aitwa Matatizo. Mshaona watu waitwa hivyo? Wallahi mshaona watu waitwa majina mabaya mabaya. Siku moja Sheikh Ahmad hafidhahullah ta'ala atuambia jina ambalo lipo katika wanafunzi, nafikiri alisoma Markaz Tauhid. Jamaa aitwa Nikaonekana natoa kama jokes hivi, lakini ni kweli aitwa Kombo bin Mavi. Jina hilo Kombo bin Mavi, hili ni jina lake ile. Yani yeye mambo yake Kombo, alafu huko mbele utajaza mwenyewe yakoje, Kombo kiasi gani. Kwa majina kama nafikiri Kombo maana ni kupinda, si ndio? Ama labda ina maana nyingine, labda pengine naingia mahali sipo. Almuhim, majina kama haya yatakana Muislamu ajiepushe nayo. Na kama umeitwa na jina kama hili, badilisha. Badilisha. Alivyokuja Suhail ibn Amr radhiyallahu anhu kabla ya kusilimu katika sulhu al-Hudaybiyah, Mtume sallam akitizama nani yule, akaambia Suhail, akasema sahula amrakum, jambo lenu lishakuwa nini? Sahali. Kwa nini anayekuja ni Suhail? Suhail, mambo yatakuwa sahali sababu anayekuja ni Suhail. Lakini akaja hivi, kwa mfano angelikuwa mtu kama Abu Jahal, anayekuja Abu Jahal, mambo yasharibika, maana yule ni Abu Jahal, jijahil. Kwa hivyo hili jina na hizi kunia watu watakana wawe makini katika kuchagua, sababu mara nyingi lile jina lina athari kwa yule mtoto. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.